Chake imekuja. Fanya vizuri, imekuja. Ah, Mama Gift, haya ndio andike hapa. Fanya haraka haraka, tunataka kwenda. Ndio andike ya kwanza. Hahitaji kwa Kiswahili. Adayetu Mary. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja Mary kwetu. Ah. Acha tu. Mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio andike ile ya juu. Juu. Chini ni watu wadogo. Hata wanashika na ile ya chini sasa wajuu hata. Andike ya juu. Ya chini ni ya mtu ambaye anaanza. Ya chini mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya juu ni sita. Kwa hivyo andike ya juu. The Holy of Holies. Na hapo naimalizia vizuri. Aaron rod that was budded. Hiyo Aaron rod, si Aaron rod tu, lakini nasema iko budded. Unamalizia Aaron rod that is budded. Hapo. Hapo. Ndugu yangu. Asante. We. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bado. Nimesahau nini? Kuna kitu moja ilikuwa katika sanduku la agano, nimesahau. Ilikuwa vitu vitatu. The table of the Ten Commandments. Amen. Achora laini hapa. Hiyo ni the Holy of Holies. Mtu mwingine au ni ya pili. The holy place. To Maria. Leo hii tunamalizia leo. Ndio maana kila mmoja wetu Ni show tu, si show, show bread. Bread. The table of show bread, show bread. Bread. Ngoza bread. Mkate wa uonyesho. Hiyo si table. Ni nini? Sioni hiyo kitu na nini hiyo? Mbona sina sijui umeandika nini? Eh? Ah, maombi. Maombi yanahusika na nini? Ah, the altar of incense. Amen. Achora laini. Alafu upande huo sasa. Victor, njoo andike nini ya mwisho. Ya altar kote. Amen. Amepata. Amen. Piga Bwana Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. God bless you. Tunaona kwamba kila mmoja wetu tunaelewa hiyo ambayo iko pale, na hata kama hujaelewa, please fuatilia pole pole na kwamba uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni vizuri sana kwako. Kwa hivyo tulikuwa tumesema kwamba Mungu anasema kwamba tunapokuja sasa katika hapa mahali, ni kwamba kila mmoja wetu tunaruhusiwa kutoka hapo na kuingia the Holy of Holies, kwa sababu pale ndipo tunahudumiwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa wale ambao walikuwa kesha, ningependa kwamba nipeane mfano wa kile ambacho kilichotokea katika kesha, because that is the reality of what we are talking. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu, napeana mfano wa ndugu yetu Kioko, moyo wake alikuwa unaumia na mambo mengi, na sasa alipokuwa anaumia na mambo mengi, he just came to the throne. Ni kwamba na akapiga magoti yake chini na akamlilia Bwana. Ni kwamba alipokuwa anakuja alikuwa anataka kutestify, but in her heart alisikia kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linamuumiza. Kwa hivyo just alikwenda mbele za Bwana akapiga magoti and he just cried before the Lord. Bwana asifiwe. Yaani Mungu tu wewe nipokee. Na ni kwamba wakati ndugu yetu alipokuwa anamlilia Mungu, ni kwamba akasema kwamba Bwana, ponya moyo wangu, kwa sababu naona mimi nashindwa. Tuko pamoja? Naona kwamba mimi nashindwa katika mambo haya, mambo ambayo yanakuja kwangu. Na kwa hivyo alipokuwa pale, ni kwamba then my brother Mesha alikuja tu and he just hold the brother, yani akahold tu mkono wake na kumtia moyo kwa kumwambia, "Brother, we are together."
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba kila ndio kinafanyika katika, that is what the reality. Na Mungu anataka tu kuonyesha that is what is talking about. Ni kwamba watu waje wakaribie Mungu, kwa sababu hapo ndipo tunapokea uponyaji. Hapa ndipo, kwa sababu hapa ndipo kuna uponyaji wetu unatoka. Then we come to the Father with our hearts, na mambo yetu ambayo tuko nao tunamwambia Baba, unajua sisi hatuwezi, ni kwamba tunakuhitaji wewe utusaidie. Ni kwamba Mungu, hapa mahali nilipo sasa ni kwamba siwezi, lakini tumaini langu liko kwako. Na kwa hivyo anapokuja anamimina moyo wake wote mbele za Mungu. Ndio maana nasema kwamba we come to God. Wacha tuende katika pale katika Waebrania. Wakati natoa mfano wa Kioko na Mesha, ni kwamba tuangalie those points ambazo tulikuwa tumeziangalia, very important. Na ndio kitu ambacho Mungu anakizungumzia. Kwa sababu wakati mwingine we don't come to God with a sincere heart. Ni kwamba Mungu anataka tuje kwake tu vile tulivyo. Mimi Baba naumia, moyo wangu naumia, nimekutana na mambo mengi na mimi siwezi. Ni kwamba Baba nataka unisaidie. Unajua sasa hizi wakati mwingi tunakujaga katika mbele za Mungu na unafiki, ati mimi ni shujaa na kumbe wewe unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kwamba just come before God, ni kwamba unimimina, kwa sababu hapo ndio msaada wako. Anasema kwamba njoo kwangu, you come and cry before the Lord, kwa sababu unapomlilia Baba, unajua wanasayansi wanasema kwamba wakati una cry kile kitu ambacho kiko katika moyo wako unapona, yani automatically wakati ambapo you cry before the Lord ama you cry before somebody, unakuwa umeponya nusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua wakati mwingine watu, unajua hapo siku za nyuma kidogo watu walikuwa wanalilia Mungu, lakini unajua saa hizi watu wamekuwa sugu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajifanya wako tu sawa. Yaani wanajifanya mimi niko vizuri bwana, mimi sihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukitoka katika nyumba ya Bwana bado tunaumia tu. Lakini we have come to a place ambapo Mungu anahitaji tu kwamba we come before God. Tuko katika Waebrania 10 kuanzia mstari wa 19. Waebrania 10 kuanzia mstari wa 19. Kwa Mungu anasema kwamba we draw to God and we draw near to God with a sincere heart in a full assurance of faith. Hiyo point tulikuwa tumeangalia kwanza. We draw to God ni kwamba tuende kwa Mungu na moyo wa kweli. Yaani unajua wakati mwingine tunakujanga na moyo wa unafiki na tuko before the Father. Unajua Mungu anatuelewa vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwamba wakati tunapokuja mbele za Bwana, sisi nasi tunajifanya sisi tuko sawa, na ili hali hatuko sawa. Na ndio maana unajua ukienda kwa daktari, daktari anakuuliza, ndugu yangu, wewe mgonjwa uko wapi? Mimi niko sawa. Na unaumwa na mguu. Na huyu ni daktari. Sasa rudi na mguu wako kama hujapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba nataka kwamba we draw to God with a sincere heart. We draw to God with a sincere heart. Ni kwamba in full assurance of faith. Hebu tusome pale katika mstari wa 19. Tuko Waebrania 10 mstari wa Waebrania 10 mstari wa 19.
Nasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
Endelea.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo kwa kweli, kwa utimilifu wa imani.
Tunakaribia, hiyo kwanza ilikuwa sema tunakaribia kwa Bwana, ni kwamba Kiswahili nasema vizuri, ni kwamba wenye moyo wa kweli. 22, hebu rudia 22 katika sehemu ya kwanza. 22 is very important.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani.
Tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakaribia Baba na moyo wa kweli. Hapa ndipo tunataka uponyaji. Ni kwamba lakini tukiwa na imani hatujavunjika moyo. Ni kwamba ndio tuna mambo yanatusumbua, lakini tunakuja kwa Bwana, ni kwamba tunampata Mungu vile tulivyo. Yaani Baba, mimi mambo si mazuri. Baba, mimi napitia shida fulani.
Baba, mimi niko hivi, kwa sababu huyu ni daktari, is the high priest. Ni kwamba yeye ndio kuhani mkuu wetu, na ndio maana tumkaribie na ujasiri, ni kwamba tuende kwake na ujasiri. Yeye ndiye anajibu ya maisha yetu, na kwa hiyo tunapokaribia yeye ni kwamba tunamkaribia, tunapiga magoti chini, tunamulilia. Unajua hiyo ndio kitu ambacho shetani hataki watu wengi wafanye. Unajua watu wanaumia na shida, lakini hawajuangi wa kumpelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta kwamba tunakuja tukiwa tuna shida zetu, tunarudi tukiwa na shida zetu. Na Mungu alitaka kwamba ameweka the system, ameweka the system nzuri, ni kwamba we can come before the Lord and we can cry to God, na Mungu yeye anatuponya mioyo. Natoka mioyo yetu kimepona, hadi katika nyumba ya Bwana ni mahali pa uponyaji, mahali ambapo tunakuja tunahudumiwa. Na ndio maana sisi kwetu Mungu ametupa hiyo nafasi, watoto wake, ni kama we can run to him, tuje kwake, ni kwamba na moyo wa kweli na tukiwa na utimilifu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribie kwake wenye moyo wa kweli, tukiwa na utimilifu wa imani. Hadi mimi hata kama nasumbuka, lakini napokuja kwa Baba atanisaidia. Unajua kuna watu wakati mwingi wanaenda kwa daktari na wanajua daktari atawadunga sindano, akidunga sindano tu atapona, lakini anapokuja kwa Yesu akujangi na moyo wa imani. Unajua takana unakuja na ujasiri kwa Bwana, ni kwamba unasema, "Baba, hivyo jambo lanisumbua," na ni kwamba you cry before God, lakini una pia utimilifu wa imani. Unasema kwamba mimi nikitoka hapo ni kama vile mwanamke yule alikuwa anatokwa na damu, ni kwamba alisema nikigusa vazi la Yesu tu ni kwamba mimi nitapokea uponyaji. Ni kwamba alipoligusa kwa imani, ni kwamba alitoka pale akiwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu katika nyumba ya Bwana kuna uponyaji, na tumeona tarajia kupokea na kusikia kutoka kwa Bwana, ni kwamba tarajia kupokea kutoka kwa huyu Bwana, na ndio maana unapokuja na yale matarajio ni kwamba hauhitaji pa kuombewa. Unajua saa zingine sisi tunakuwa kama watu wa outer court. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba sisi tunapokuja tunapokea, kwa sababu sisi ni watoto, we are the children, sisi ni watoto wa Mungu, na ndio maana watoto wa Mungu hawapati vitu za kuangukiwa na kuangukiwa ni katika meza, wanapata chakula chenyewe. Ni kwamba ndio maana Mungu anataka sisi tupate chakula. Ni kwamba watu wengine ambao si watoto wa Mungu wanaweza kupata makombo. Tuko pamoja? Si kama tunaelewana? Alo, tuko pamoja? Ni kwamba Mungu anataka karibia kwa my son, ni kwamba wewe ni mtoto wangu, ni kwamba karibia, ni kwamba upokee kila ambacho mimi Baba niko nacho. Na ndio maana unapokaribia Baba, pokea, karibia kwa ujasiri, usimwogope. Is our Father. Mungu ametupa nafasi kumuita Baba ama Aba. Is our God. Nasema karibia ndugu, ukanikaribia ni kwamba unatoka hapa ukiwa na uponyaji. Kwani watu wanatoka nyumbani na Mungu wakiwa hawana uponyaji, hawaingii katika worship kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the difference between the sons and the servants ni tofauti, na ndio maana ni kwamba mpaka tufikie pale tukaelewe, ni kwamba unajua sisi hatuji katika nyumba ya Bwana tupokee muujiza. Sisi tunakuja kwa Mungu wa Bwana tutayarishwe, tuwahudumie watu. Ndio tofauti yetu. Sijui kama watu wamenipata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatuji katika in the house of God, ni kwamba tuje, ni kwamba sisi tuje tunatarajia, kwa sababu unajua sisi ni kwamba tunafika katika hatua nyingine, tunakuja kutumika, kwa sababu sema kwamba ile mtu ambaye anayetumika, mtu ambaye anayetumika amebarikiwa kuliko yule mtu ambaye anapokea. Na kwa hivyo tunapokuja katika nyumba ya Bwana, we are coming to serve. We are the priests. Sisi ni makuhani sasa. Ni kwamba makuhani hapa wanatumika, wanatumika hapa, na ndio maana mpaka tuelewe ya kwamba we are the sons. Hatuhitaji atakuja mbele tukiombewa, ni kwamba sisi tunakimbia wenyewe katika the Holy of Holies, we cry before the Lord, na ni kwamba when we cry before the Lord, ni kwamba Mungu tena ametuponya.
Lakini hata watu wanielewi. Mwambie jirani yako, unanielewa kweli? Bwana Yesu, wacha nimpe mfano katika Biblia tuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anaweza fungua hapo, Yesu akawa anapeana kwa mikate kwa watu. Nataka tuelewe mfano vizuri, tutaelewa vile Mungu anataka. And you can understand God. Ni kama mpendo we shall serve. Ndio maana inapozungumzia about fellowship. Unajua, ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Wanafikiri Yesu alikuwa na wanafunzi 12? Alikuwa na watu wengi sana walimfuata. Biblia inaonyesha alipata watu wengi sana walimfuata, thousands and thousands. Kwa nini Yesu hakuweza kuwaleta ushirika? Wale si wa ushirika, wale ni watu wa kuja na kwenda. Ni kwamba wanaombewa, wanapewa mikate, wanaenda, wanapokea uponyaji, wanaenda. Lakini the signs ni kwamba ni wale wanabeba mzigo kwa siku ya huduma. Ni kwamba hawakuji tu kutegea, wanakuja ni kwamba wakiwa na nia kwamba mimi ni kwamba ninapolisha kesho mimi naenda kulisha mtu mwingine. Kwa hivyo the signs ni tofauti na wale watu ambao they just come in the house of God. Ni kwamba ili kupokea, sisi si watu wa kupokea, we are coming to God to serve. Halo, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kama tachinja wa mentality, ndio maana ni kwamba tukichange mentality, what is the fellowship? Kwa sababu ni kwamba tukitayarishwa vizuri sasa, ndio maana watu wale Mungu atawaleta sasa, tutaweza kuwa safi, kwa sababu Mungu analeta watu. Ndio maana takani kutoa Mungu kila wakati tunatolewa pepo. Hapana, tukitolewa pepo we have missed the point. Ni kwa sababu ni tofauti, ni kwamba wao they are coming to the house of God ili kwamba waweze kuombewa wale ambao wako na pepo. Si kama tuko pamoja? Lakini kama sisi tunakuwa tunatolewa pepo sisi, ni kwamba then we have missed, tumekosea pale ambapo Mungu anataka. Na ndio maana Mungu anataka kwamba tunatayarishwa as servants, tunatayarishwa kama watu watoto wa Mungu. Ndio maana Yesu alitaka kwamba, ama nani alisikia mwanafunzi wote wa Yesu alitolewa pepo? Ndugu, ulisikia mwanafunzi wote alitolewa pepo? Bwana Yesu asifiwe. Ama wale 3,000. Kwa sababu wale walikuwa Mungu amewatayarisha kwa sababu ya watu kuja na kusali. Kuna mtu amepata pale nauliza. Yesu alilisha watu 5,000. Tumepata. Nataka tupate hiyo story. Eh? Matthew 14. Yes. Matthew 14. Kuanzia inaanza ngapi ndugu? 15. Tuanzie 15.
Mathayo 14 kuanzia 15 inasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha fika. Waage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula.
Amen. Wafika tu hapo kwanza. Hani mara nyingi kama hatujakuwa sisi ni watendakazi, tunaonanga watu ni mzigo. Bwana sasa vipi? Hawa watu Yesu wafukuze waende zao, huu muda umepita. Lakini that is not what God wants. That is not the heart of God. Yaani Mungu anataka hawa watu wahudumiwe, si kwamba kuwafukuza. Unajua sasa wanaona hii ni mzigo huu. Kwa hivyo ni kwamba anasema kwamba Yesu naona hapa kumekuwa jioni. Sasa hawa watu wafukuze waende zao. Anasema wafukuze ama anasemaje?
Inasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita.
Unasoma ni Luka ama ni Matthew?
Mathayo.
O Matthew, okay. Endelea.
Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula.
Wage makutano waende vijijini wajinunulie chakula. Yaani hawakutaka mzigo wanafunzi wa Yesu. Endelea, Yesu anasemaje?
Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula.
Hawana haja kwenda zao, Wapeni nyinyi vyakula. Sasa ni kwamba Yesu anawaambia sasa, ndugu, nyinyi ni tofauti. Hawa watu wamekuja, wamesikia Injili. Sasa ni kwamba wale wanasikia sema waage watu waende zao. Yesu anamwambia hapana, nyinyi wapeni cha vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sisi ambao ni watoto wa Mungu tumekuja to serve, to give people food, the table of the short bread. Bwana Yesu asifiwe. Tupeane mkate. Tumekuja hawa watu wanapokuja tuwape mkate. Endelea.
Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Hatuna kitu Yesu. Hapa tuna mikate
Mitano,
mitano,
samaki wawili.
samaki wawili. The principle of giving, understanding the heart of God for the people. Ni kwamba Mungu anataka kwamba we give. Ndio maana wakati ambapo sisi tunataka tu kupokea, that is not the mentality. We are the priest, we are the priest. Ndio maana Mungu anataka kwamba kutoa ni sehemu yetu. Ndio maana hawa wengine ni kupewa mikate waende nyumbani, lakini sisi ni kwamba we have a burden because of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kutoa. Ndio maana kama hutoi sehemu ya kumi, hutoi sadaka, ni kwamba hujaelewa uko wapi ndugu, kwa sababu itakana iwe ni sehemu yetu. Yesu anawaambia toeni ndugu, anasema ndugu, tuko tuna mikate mitano, tena tuko tuna mikate mitano na samaki wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo walikuwa wamepanga, walikuwa wanafunzi 12, ni kwamba hii lunch ndugu itatosha, samaki wawili tutagawana vipande vipande na mikate mitano. Sisi tulipokuwa shuleni tulikuwa tunakimbia hiyo mbio, alafu na mkate mnagawana katika, si kama watu walipata hiyo nini. Kwa hiyo mkate wenu mnaweka tu mahali kwamba mnagawana katikati na soda. Ndugu yangu, hiyo wewe ndio umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia ni kwamba nyinyi wapeni watu. Sasa anasema tuko na kidogo. Wanasema kwamba basi hiyo kidogo mlete. Yaani you need to give. Na ndio maana giving ni kwamba it's just part. Ni kwamba wewe kama umefikia katika kuhani, wewe si wa kuulilitwa paka. Wewe unajua huyu mgeni akija atakalia wapi? Kiti hakuna. Ni kwamba mwana anatafuta kiti. Si ndivyo hata nyumbani? Ni kwamba mwana ni kwamba si kama mgeni. Ndio maana mpaka tuelewe wageni wanakuja, sisi ndio tunawapikia, tunawapa chai, tunawapa nini, kwa sababu sisi ni watoto wa nyumbani. Na ndio maana Mungu anataka kwamba tukala wale wale wanakuja, ni kwamba wawe ni watoto wa nyumbani, wanaelewa hizi vitu. Ni kwamba wanaelewa sisi ndio tutalipa stima, wanaelewa kwamba sisi ndio tutanini kiti, wanaelewa kwamba sisi tutanunua vyombo, ili kwamba watu wakija wahudumie vizuri. Lakini wakati ambapo mtu ako katika nyumba ya Bwana na ni kwamba na yeye haelewi mambo haya, haelewi mgeni anakuja, kwa sababu hatuwaambii wageni watoe, ni kwamba wageni wakija tuwapokee waende sawa, lakini sisi wenyeji tunaelewa kwamba hii nyumba mpaka tununue mkate, tununue nini, watu wakuje wakule. Tuko pamoja? Serving God. Ndio maana hiyo principle inajirudia tu kila mahali. That is the principle, ni kwamba giving. Ndio maana nasema kwamba kila mmoja wetu tukimaliza mwaka wako kutoa kitu, ndugu yangu, hata utaki kutoa fungu la kumi, hata utaki kutoa sadaka, hata utaki kutoa kwa project, then you are not part of us, kwa sababu ni kwamba we are tunataka moyo wa Mungu in the scripture, tunataka moyo wa Mungu. Na ndio maana moyo wa Mungu anawaambia ndugu, nyinyi si wa kuketi na kula kulishwa, nyinyi ni wa kulisha. Halo, tuko pamoja? Yaani sisi ndio tunalisha, na tukilisha sasa kile tuko nacho sasa ndio tunatoa. Sasa Yesu anaambia kwamba ndugu toe. Sasa unajua hapa mpaka imani ya fulani. Unajua wewe kuna kitu. Bwana Yesu, mikate mitano na samaki wawili. Na hivi tulikuwa tunapangia lunch yetu. Sasa Yesu akisema tuwape hawa watu na hata watu 5,000, kwani hii iko na nini hii kidogo? Kwa hivyo kwamba nawaambia leteni kile mko nacho. Sasa kwa hivyo sisi tunapelekea Yesu. Tukipeleka Yesu, kanisa si yetu, kanisa ni ya Yesu. Si ni hivyo ama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaleta kile tuko nacho, tunampa nani? Yesu. Halo, tuko pamoja? Tukimpa Yesu, endelea pale.
Tumgeukie jirani mwambie, wewe ni wa kutoa ndugu. Wewe ni wa kutumikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa kutoa, wewe ni wa kutumikia watu. Nasema pangeni watu. Sasa ni kwamba hawa ni watumishi. Ndio maana tunapoingia katika nyumba ya Bwana tunatayarisha watumishi wa Mungu. Ndio maana that is our mission, ni kwamba equipping the saints to reach the nations with the gospel. Tunatayarisha ni kwamba hatutaki washirika, hatutaki tu watu wakuja. Ndio maana tunaposema kwamba tunataka ushirika wetu ukapate kuwa, tunalea watumishi wa Mungu, wanakuja wakijua kwamba sisi ndugu tunaenda kutumika. Hatulei tu watu kukuja kuketi na kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba we are coming to serve. We are coming to serve. And it's more blessed to serve. Ni more blessed kutoa. Unabarikiwa ndugu, wakati unamtumikia Mungu, you are blessed. Yaani unabarikiwa, you are blessed. Is it blessed to give than to receive? To receive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have that mentality. Tuna ile tunasema kwamba we are coming to the Lord now to give. Alafu anaambia watu waketi chini. Sasa wale wanafunzi wanawaserve. We have come to serve the people. Kuna wale wako ushering department, kuna wale wako praise and worship department, kuna wale wanafanya usafi asubuhi, kuna wale ambao wananili watu kuwaletea chai jioni, kuna wale ambao wanaserve katika media, kuna wale ambao wanaserve katika treasury, kuna watu ambao they are serving. Kwa hivyo ni kwamba wakati ambapo we are all serving, then ni kwamba kanisa inakuwa ni mahali pazuri because now we are serving all. Sisi ni makuhani. Kwa hivyo mambo haya haitakuwa ni shida kwetu because tunaserve vizuri kwa sababu sisi tunahudumiwa na Bwana, tuko pamoja na Bwana. Hatung'ang'ani kuserve watu. Tunajitoa kikamilifu, tunajitoa wenyewe. Na ndio maana wakati ambapo wameserve, hebu endelea hapo kidogo.
20 inasema, wakala wote wakashiba.
Wakala wote wakashiba. Mpendwa, ni vizuri sana watu ambao tunawatumikia wakapate kula na kushiba. Toka pamoja. Simgeukie jirani yako mwambie, wewe unalishaka watu wa kula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanatosheka nyumbani katika nyumba ya Bwana. Wakati ambapo watu wamekuja, wanahitaji ya kwamba wapate makuhani ambao ni kwamba they are prepared to serve the people. Na wanaserve na mioyo yao yote vizuri, ni kwamba na watu wanaoketishwa, wanashibishwa, watu wanatoka nyumbani mwa Bwana wakiwa wako vizuri. Na ndio maana sasa pale, endelea kidogo pale.
Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa.
Amen. Sasa Mungu naye unaona walikuwa na kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mikate miwili na samaki watatu. Lakini wanaokota vikapu vingapi? 12. Ni kikapu. Walikuwa na samaki wawili na mikate mitatu. Ukiserve Mungu kikamilifu mpendwa, unatoka na kikapu chako. Mungu atakuongezea baada ya kumeserve with all your heart. Ni kwamba unapotoka pale, ni kwamba Mungu anakuongezea. Anakuambia ndugu, hautaenda bure, nitakushughulikia, nitakupigania, ni kwamba mambo haya nitakubariki. Na ndio maana ni kwamba unajua tunapoenda nyumbani hatuendi mikono mitupu, tunahudumiwa, tunatoshelezwa na Mungu. Na ndio maana Mungu anahitaji makuhani wakapata kwa wanafunzi wa Yesu, ni kwamba wapate kuwa tofauti na wale wengine, kwa sababu wale wengine wanakuja kutafuta mkate. Si kama tunapata tofauti. Wale wengine wanakuja kutafuta nini? Mkate. Lakini sisi tunatafuta kusawa. Tukishasawa tunaongezewa mkate. Si kama tunapata tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaserve Mungu alafu tunaongezea mkate. Wale wengine wanakuja wanatafuta mkate. Uliza jirani yako, ukija kwa nyumba ya Mungu unakuja kusumika, unakuja kutafuta mkate.
Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa unajua hii haijui. Unakuta kwamba kanisa watu wanaenda lakini wanatafuta tu, wanatafuta ile kitu ambayo kinaitwa, wanatafuta mkate, wanatafuta uponyaji, wanatafuta nini. Hiyo sio, hiyo it was not the mentality of God. Ni kwamba ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi 12. Ni kwamba hakuwa na akasema Yesu ana kanisa kubwa. Hapana, alikaa na wanafunzi wangapi? 12, 12. Hadi waelewe, wajue vizuri, waelewe mzigo wao ni nini, waelewe kwamba nini yao ni nini. Ndio maana wakati ambapo unakuta makuhani kama wa Eli, watoto wa Eli. Unajua kuna makuhani sasa hivi kama watoto wa Eli. Hebu fungua nami usikie vile Eli watoto wake ni makuhani vile wanasabu katika nyumba ya Bwana. Katika First Samuel chapter 2, First Samuel chapter 2 from verse 12 to 17. Sikia tu vile watu hawa wana wa Eli walivyotumika. Nani it is so bad. Yaani Mungu akiangalia makuhani zake vile wanatumika na watu wa Mungu, Mungu anasikia anaumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawahudumiwi. Ni kwamba unakuta kwamba yeye ni kuhani lakini kuhani mwenyewe hahudumii watu. Sasa ni kwamba Mungu anasikia kuumia, lakini sasa ndio maana anawatafuta, anawaambia wanafunzi ni kwamba sisi, ndugu yangu, sisi si nyinyi mtangulie mkule, ni kwamba watoto kwanza wakule, alafu nyinyi mbaki ndio mtakula baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe kwanza kukula, ni watoto wakule mwanzo, alafu ndio wewe utakula wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale kama tumepata.
Samueli wa kwanza 2 kuanzia 12 anasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu,
Hadi hawa wana wa Eli walikuwa ni watu wasiofaa kitu. So mngekuwa chini hapo, hapa wewe ni kuhani ambao hufai kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi unaona vile vile Biblia ina describe, hadi vibaya sana. Hawa wana wa Eli walikuwa ni watu wasiofaa kitu. Hilo Biblia inaanza. It is so bad. Endelea.
hawakumjali Bwana
Hawakumjali Bwana kabisa. Hadi ni kwamba they don't care. Kuna watu ambao they don't care about the flock. They don't care about the people. Kile ambacho wanataka ni kwamba ni kile tu watu wako tu na wao wamekuja, lakini they don't care. Hawataki kujua wewe unaitwa nani, hawataki kujua wewe unatoka wapi, hawawezi kujua wewe unaumia wapi. They don't care. Ndio maana that is not shepherding. Na hiyo si kazi ambayo Mungu ametuletea kama kuhani. Ni kwamba nataka kwamba tuelewe watu. Ndio maana kwamba the picture ambayo tuliona juzi, that is the heart ya kuhani. Ni kwamba just brother Mesha anakuja na kumuona brother David na kumwambia ndugu, we are together. That is the work of, ni kwamba the work, hiyo ni kazi ya kuhani. Ni kwamba kutia watu moyo, kuwahimiza watu waendelee mbele. Lakini watoto wa Eli ni kwamba they don't understand mambo ya ministry. Ni kwamba wako pale, lakini Mungu anakasirika, anasema hao watu hawafai kitu. Endelea.
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Wala haki ya makuhani iliyofaa kwa watu. Yaani wale watu hawaelewi, yaani they don't understand the God, the heart of God. They don't understand to serve the people that God has given them. Kwa hivyo ni kwamba ni shida ama kuhani pale, lakini it's just a problem. Endelea.
Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni, nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko.
Sasa ni kwamba watu wamekuja katika nyumba ya Bwana, wanaumia mioyo, wameleta sadaka, Bwana Yesu asifiwe. Kuhani yeye anaangalia tu sadaka. Watu wameleta sadaka ngapi? Anakuja na uma. Kama sadaka bado inachemka pale. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kama wewe unaumia, hajui ulipitia shida gani, unakuja na uma, unadunga hapo. Unachukua ile ambayo ni nzuri. Unaenda kukula. Yaani kujijali wenyewe tu. But they don't care about the flow. Na ndio maana Mungu asema kwamba ama kuhani hawafai kitu. Na ndio maana tukiwa na makuhani kama wale, kwa sababu ni kwamba Mungu ametaka kwamba sisi makuhani ni kwamba ni watu wanakuja tunawahudumia, kwa sababu watu wanakuja kuvunjika mioyo, watu wanakuja wanapitia hali ngumu. Sasa ni kwamba sisi tunataka tujitayarishe vizuri, ni kwamba wale watu wakija tunawapokea, tunawaambia ndugu pole. Ni kwamba kwa sababu mmoja wao ambaye alikuwa pale akileta sadaka alikuwa ni Hana. Hana amechokozwa na Penina nyumbani, amekorogwa, ametukanwa. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nitaenda tu nyumbani mwa Bwana, at least nisikia kwamba moyo wangu umetulia. Akija katika nyumba ya Bwana anakuja kuna mtu na uma, ati ile sadaka alileta kabla haijachemka na anachukua uma. Unasikia, ndio unafikiri Hana anaumia kitu kiwango gani? Hana haelewi. Mary mwenyewe hata wakati Hana akaona ama kuhani walikuwa wa Eli hawafai, wacha mimi niende nikajililie mwenyewe kwa Bwana. Akamimina moyo wake mbele za Bwana. Hata Eli mwenyewe anasema kwamba huyu amelewa, anamwambia Hana, wewe umelewa. Yaani ndio maana Mungu alisema huyu kuhani anamaliza. Mungu anaweza kuwa anakutanisha mtu wakati ambapo wewe uko katika kiti. Unajua wakati mmuudhi Mungu anaanza kutayarisha mtu. Anasema huyu mtu sasa, huyu mtu anaudhi. Bwana asifiwe. Hawaelewi kazi hii. Ndio maana anafanya Samueli anaingia katika nyumba ya Bwana ya Eli, ni kwamba amemtayarisha, ni kwamba anaingia pale. Mungu anaweza kumtayarisha Samueli ili kwamba achukue kiti cha Eli, kwa sababu Eli na familia yake hawaelewi, hawajui. Ni kwamba Mungu ameleta nabii ili kwamba wazungumzie, ni kwamba ndugu, kile mnachofanya si sawa, lakini Eli bado anaendelea, watoto wake bado wanaendelea, watu wanaumia, lakini ni kwamba makuhani ya serving God. Na ndio maana ni kwamba Eli na familia yake wote wanatolewa. Na ndio maana mpira anakuambia kwamba unajua, wakati umemuudhi Mungu, Mungu anakuambia wewe unafanya unani, Mungu anaweza kutayarisha mtu. Unajua Mungu anaweza kutayarishwa Daudi wakati Sauli hawamkiti tena, mpeleka Daudi kwa nyumba ya Sauli, kwa sababu huyu mtu alikuwa na moyo mgumu, asikii. Na ndio maana Mungu akaanza kutayarisha watu. Simgeukie jirani mwambie hiyo nafasi yako kwamba Mungu anaweza kuitayarisha mtu mwingine aingie. Bwana Yesu asifiwe. Sikudangani mpendwa, unaweza kuwa mahali kumbe umekataliwa. Mungu anatayarisha mtu kwa sababu anaona hii kitu siwezi kuwa nalilia kila wakati. Nimetumana ripoti ni kwamba watu wangu wajali. Sasa Mungu anajali sana watu wake. Yaani Mungu anataka watu wakuje wahudumiwe vizuri. Ni kwamba anawatuma watu kwa sababu hawa ni watu wanakuja katika nyumba ya Bwana. Ndio maana wanapokuja katika nyumba ya Bwana wanahitaji wapendwa ambao watakaojali watu, watakaoonyesha. Ndio unakuta kwamba huyu mtu badala ya kuwa katika nyumba, unajua sasa hivi kuna watu wengi ambao wana kiburi. Yaani wachungaji wengi wana kiburi. Yaani hata huwezi kuja worship. Ati wewe unakujaga na gari unaenda kwa ofisi. Halafu unatoka na Biblia. Hadi huwezi worship na wengine. Hiyo ni kiburi ya hali ya juu. Hatuwezi worship na wengine wakiworship. Unajua kuna watu wana kiburi ya juu sana. Hiyo si mfano wa Yesu. Yesu alikuwa anaabudu na wanafunzi, anaketi na wanafunzi. Ndio maana uwajue kama wewe utembeaji na watu, utawajuaje? Si kama tuko pamoja. Hatuwezi kuabudu na watu, wewe ni mtu special. Ni kwamba wewe una, and you are so special. Yaani wewe huwezi kukaa na watu, huwezi kunywa chai na watu. Unajua Yesu alikuwa anaweza kula na watu ambao wako chini kabisa, anaweza kula na watu ambao wako juu kabisa. Kwa sababu gani? Alitaka kuelewa. Anakula kina Zakayo waliokuwa ni matajiri sana, anaketi mezani pamoja na wao. Anakula na watu maskini sana ambao hata walikuwa hawana chochote. Yesu alikuwa anaketi na wao, anaketi chini na kula na wao. Kwa sababu gani? Alitaka kuelewa watu. Kama wewe ukai na watu, huwezi kuelewa. Ndio maana katika kuhani mpendwa, ukiwa kuhani Mungu Kusaidia ni kwamba attendance ni muhimu, ni kwamba kwa sababu wewe kama unakujaga Jumapili tu na baba umepewa huduma la Mungu, ni kwamba wewe ndugu yangu, hata Mungu akusaidie tu. Hadi ukiwa ni kuhani unakujaga Jumapili moja tu kwa siku, unahudumia hawa watu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are not with the people, you hauko na watu. Unatakana yaani wewe ni kuhani na kuhani unatakana uwe na watu, kuwa na watu kila wakati. Yaani ukiwa na watu mtaelewa, lakini kama ni mchunga kondoo, wacha tuseme unachunga kondoo, alafu kondoo wenyewe wanajilisha wenyewe, wewe unakujaga siku moja kwa wiki, utakuwa unalisha hao kondoo kweli? Ndugu yangu, umepewa kondoo wa kulisha nyumbani, Moses, alafu hao kondoo unawahudumia siku moja kwa wiki, utakuwa unawajua. Hizi siku zingine sita walikula wapi? Halo, tuko pamoja? Ndio maana Mungu anahitaji ya kwamba kama kuhani tusiwe kama kuhani kama Eli, ajui hata ajui watu wanaumia, hajui watu wanapitia hali gani, hajui kazi yake ni kuangalia ile kikapu. Na it is so bad ni kwamba kuna makuhani wakati huu watu wanafanya hivyo, hadi kazi yao ni kuangalia mambo ya kikapu tu, lakini kondoo hawako katika mioyo yao, kondoo hawajali, kondoo hawapo. Ni kwamba kondoo akiwa unapitia shida gani, hata mtu akiuliza mimi naitwa fulani, hamjui. Yesu anasema kwamba mimi nawajua na wao wananijua. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanijua na mimi nakujua. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ni kwamba unapata kwamba katika Eli hakuwa anahudumia watu vizuri, na ndio maana unakuta kwamba hiyo kizazi yote Mungu alikuja akaimaliza, akamwambia Eli ni kwamba alikusudia wewe uongoze mpaka milele, lakini kuanzia leo ni kwamba ukuhani wako hautaendelea tena. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kondoo walikuwa wahudumii vizuri. Ndio maana nasema kwamba we need to draw to God with a sincere heart. Bwana Yesu asifiwe. We draw to God with a sincere heart. Tukasema number two, we need our hearts to be sprinkled with a sprinkle to cleanse us from the guilt conscience. Hebu soma sehemu ya pili. Tuko Waebrania 10. Nataka nimalizie in those 15 minutes nimemaliza. Tuko Hebrews chapter 10 verse 22.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya.
Tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya. Hadi tumenyunyuziwa mioyo yetu, wapendwa, ni kwamba mioyo yetu imenyunyuziwa na damu ya Yesu, ni kwamba dhamiri yetu ziko safi, dhamiri yetu si hakuna dhamiri mbaya. Kwa hivyo tunakaribia mbele za Bwana. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo unakumbana nayo, unaweza kuta kwamba shetani anakuchokora, anakukondea, lakini unapokuja mbele za Bwana, kwa sababu we have the mercy seat, ni kwamba tuna kiti cha rehema. Tena tunakuja mbele za Bwana tukijua kwamba damu ya Yesu Kristo tayari imeniosha. I am clean before God, not because of what I've done, but because of what God has done in my life. Bwana asifiwe. Namba 3 tukasema, endelea pale.
Tumeoshwa mili kwa maji safi.
Tumeoshwa mili yetu na maji safi. Hiyo ilikuwa ni point number 3. Tumeoshwa mili yetu na maji safi. Mpendo, ni kwamba sisi tumesafishwa, ni kwamba tumeoshwa, we have been washed. Na kwa hivyo ni kwamba sisi hatuna wasiwasi, hatuko wachafu, kwa sababu ni kwamba sisi tumeoshwa, tumesafishwa vizuri kupitia kwa neno la Bwana. Na ndio maana ni kwamba tunapoingia mbele za Bwana ni kama sisi tumesafishwa, kwa sababu neno la Bwana linatuosha kila wakati, kwa sababu kwani kwamba hapa tuliposafishwa na damu ya Yesu ni kwamba makuhani walikuwa wanakuja wanaoshwa pale mikono. Ndio maana sisi tunaoshwa kupitia kwa neno la Bwana.
Ni kwamba tumenyunyiziwa damu, tumenyunyiziwa na damu yake, ni kwa tuache dhamiri mbaya, lakini at the same time pia tumeoshwa na neno la Bwana, ndio maana tutakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Namba 4 tukasema, endelea.
Na tulishike sana ungamano la tumaini letu.
Tushike sana ungamo la tumaini letu. Na ndio maana wakati ndugu wetu David alikuja, nilipenda nimesema alikuwa ana explain na mfano wa ndugu wetu David. Alipokuja akasikia kwamba yeye hata hii safari inakuwa ngumu, lakini sasa anasema kwamba sasa tunapokuja kwake sasa tunajua tunakuja the Holy of Holies. Tunapokuja kwake ni kwamba tushike sana ungamo letu. Ni kwamba ndugu, tulisema nini? Tulisema kwamba sisi tumeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, na ni kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hivyo tushike sana hilo, hata kama wanakuja kutuzungusha, ni kwamba bado tumeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambia kulikuwa na mzee mwingine kule nyumbani kwetu, alikuwa anatengeneza pombe, na yule mzee ni kwamba wakati polisi walikuwa wanakuja, alikuwa anakimbia mbio. Kulikuwa na mti wake mahali, alikuwa anakumbatia huo mti hivi, akikumbatia ule mti, hata polisi amgonge na gongo ambanduki. Nasema wewe polisi gonga tu huko nyuma, lakini sitoi. Hata wanamvuta hadi akisikia tu polisi wanakuja, mzee mbio anaenda anashika mti, akishika ule mti wake, hata mpige mateke, hata mgonge na bunduki, anasema sibanduki ndugu yangu, sibanduki kwa mti. Polisi wanaenda. Kwa hivyo ukitaka kushika mzee, muende tu kuzuia mti. Hadi ule mti anaenda pale, muende kukae hapa, asifikie ule mti. Akifikia ule mti, hambanduki. Bwana Yesu asifiwe. Anashika hivi, akisha hata ukampiga mateke, hata ukampiga rungu, hata ukampiga nini, mzee anasema nimeshika na sibanduki. Ndio maana katika Kristo Yesu tunasema tumeshika na tu. Simwambie jirani yako tumeshika na tubanduki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo yatakuwa magumu vipi, ni kwamba tumeshika hatubanduki. Ni kwamba tunamshika Kristo. Na tumesema kwamba nini yetu ni kwamba isije tukayumbayumba, ni kwamba tukaweza kuangalia tumaini letu, ni kwamba tumepata kitu cha dhamana, na ni kwamba vile tumemshika Yesu, ni kwamba pale hatubanduki. Namba 5 tunasema, endelea.
Lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Amen. Tuhimizane sisi kwa sisi, yaani ndugu, tunatiana moyo. Na ndio maana wakati Meshaki amekuja akamshika ndugu yetu akamtia moyo, akamwambia ndugu, tunaendelea hii safari, hatuwezi kukosa kweli, lazima tumalize safari. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama naumia, ni kwamba just holding the brother hand, and that is fellowship. Ndio maana ni kwamba tukija kukosa fellowship ni kwamba alafu wewe uvunjike moyo, ndugu yako umeenda. Bwana Yesu asifiwe. And without your brother, without your sister, ni kwamba hii safari itakuwa ngumu. Na ndio maana ndio tunamtazama Mungu ndio, lakini sasa pia we have our brothers, tuna ndugu zetu ambao wameokoka. Tunapokuja katika ibada, sisi kama wanafunzi ama sisi kama kuhani, tunatiana moyo, tunaambiana mpendwa, safari bado ipo, safari tunaendelea, tutiane moyo. Ndio maana ushiriki takana pawe ni mahali pazuri, ni kwamba watu wanashuhudiana, watu wanatiana moyo, watu wanaombeana, ni kwamba ili safari iwe ni rahisi. Hata basi huko nje tunagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunagongwa sana kule nje, mambo mengi hadi tunagongwa kule, lakini tukigongwa, tukiingia katika ushirika, nasikia ni mahali pazuri, mahali ambapo panafaa. Ndio maana takana watu wanapenda ushirika, na ushirika tunaweka unakuwa mzuri. Hadi wakati ambapo unajua ushirika pia, mtu akitoka kule nje na aje ushirika kukuwa na masengenyo, watu wanagombana, watu wanatukanana, wewe ndio utaenda wapi? Utaenda utakimbia mahali wapi pengine? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tutakana turushe tena kuja katika ushirika. Na akija huyo mtu ataleta katika ushirika, takana watu wamkemee kabisa.
Kwa sababu ushirika kutoka ama nyumbani. Unajua nyumbani kuna Waswahili wanasema ni kwamba ng'ombe akiumizwa huko nje hujikokota kokota ili kwamba aende katika zizi aweze kusaidia. Watu wanajua msemo. Unajua msemo wa Kiswahili? Waswahili tu. Hapana, wanasema ng'ombe akiumia nini, akiumia kule malishoni, ukimbia mbio ili kwamba aende nyumbani aweze kusaidia. Ni msemo wa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kwamba ikiwa umekimbia huko nje, umeumizwa, alafu kila nyumbani pia kuna shida, ni kwamba mtu ataenda wapi? Ni kwamba huko nyumbani takana pawe ni mahali pazuri. Hata kama mambo yamekulemea kule nje, mambo yametoka kule nje, umekubana muhindi amekutukana. Unajua watu wengine ukifanya kazi kwa muhindi, sijui siku hizi tulifanya kazi kwa mchina, ndugu, tulitukana. Sijui wewe, tunatukana matusi 20. Hadi ukienda nyumbani kichwa imejaa matusi. Hata leo ukiwaza tunaweza kuwaza matusi. Umetukana muhindi, hadi kuweka tu simiti tusi. Ukibeba simiti tusi. Ukibeba kijiko tusi. Ukiweka kila kitu ni matusi. Yaani inamalizia ni matusi. Muhindi matusi. Yule mnafanya naye kazi matusi. Yule basi unaumia. Kazi ngumu ya kubeba block unaumia tena matusi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. So ukifika nyumbani, nitakiwa tu kupata nyumbani mahali pametulia. Pametulia. Tuko pamoja. Sasa wewe je, nyumbani kama environment pia ni mbaya. Alafu ukienda nyumbani environment ni mbaya, pia kanisa environment ni mbaya. Utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utakimbilia wapi? Kwa sababu sasa hapo umefikiri umekuja kwa Mungu na umekuja kwa ndugu zako, unakuta pia environment si nzuri. Kwa hivyo ni kwamba lazima familia zetu ama kanisa, ushirika uweze kuwa katika mazingira mazuri, where people can come and express their hearts, where people can cry to God, where ni kwamba tunatiana moyo, tunahimizana, kwa sababu kule nje tunaumizwa. Na hiyo ndio maana ya ushirika. Ushirika si tu watu kuja tunakunywa pana, ni kwamba ni zaidi ya pale, ni kwamba we can come together, we can pray together, tunajengana, tunatiana moyo, ndio maana tunaweza kuendelea na safari. Alafu nasema ya kwamba ni kwamba let us not give up. Ni kwamba number 6, number 7, sijui number 6. Number 6 ni kama let us not give up meeting together. Ni kwamba tusikose kukusanyika, tusikose kukusanyika, kwa sababu kukosa kukusanyika ni kwamba mpendo utaisha, na ndio maana kukusanyika ni muhimu. Unajua chochote ambacho Mungu anasema ni muhimu sana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine kwa hazikai kama zina, lakini ni kwamba ni muhimu. Wakati Mungu anasema kwamba tukutane katika ushirika, ni kwamba ni muhimu, hata kama tunakutanaka watatu, ule ushirika ni muhimu sana. Ni kwamba ndio maana ujue, kwa sababu kule nje kuna mashambulizi, kule nje kuna mambo mengi, kuna watu ambao hawamjui Mungu, kuna watu ambao hawataki Mungu, na wanakuambia mambo mengi. Mara huyu anakuambia hiki, mara huyu hana haja na Mungu, mara watu ni kwamba dunia wanataka dunia. Kwa hivyo ni kwamba ukikosa kwenda ushirika utajaza na dunia, na ukijaza na dunia mtazamo wako utakuwa wa kidunia, na ukiwa mtazamo wa kidunia, mpendwa, mambo yako yatakuwa mazuri. Ndio maana always we need to desire to come unto the Lord and desire to have fellowship together. Alafu akasema ni kwamba jambo la mwisho, we encourage one another. Bwana Yesu asifiwe. Tutiane moyo. Alafu kuna warning ambayo Mungu anaitoa pale, ni kwamba kuna warning ambayo anaitoa kuanzia mstari wa 26. Hebu soma mstari wa 26.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
Endelea.
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wampingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi ya mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? 30 nasema, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha.
Amen. Nataka tufike hiyo 30.
30 nasema, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Soma pia na 31.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Nasema kwamba ndugu, tukishapata ujuzi huu, ujuzi gani? Ni kwamba tukishajua Mungu anatamani tuwe na mioyo ambayo si migumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tumtii Mungu, tutembee na Mungu. Tukishajua haya tunafanya makusudi, au unakataa tu kutii vile Mungu anasema, unakataa tu kumfuata Mungu. Anasema kwamba kama katika Musa, katika sheria watu waliuawa, watu ambao walikosa kutii waliuawa katika mashahidi wawili watatu, na wakapata kuwa, je, sisi ambao tunaikanyagia damu ya Yesu Kristo chini itakuwaje ni kwa ajili yetu? Ndio maana nasema kwamba ndugu, tukishapokea ule ujuzi, tukishajua kile ambacho Mungu anahitaji, tukishajua moyo wa Mungu, ni kwamba na baadaye kwamba tukakosa kutii, ni kwamba hiyo tunamdharau Mungu, tunakosa kutenda kile ambacho Mungu anapendezwa nacho. Kwa hivyo hiyo ni wani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia ni kwamba ningependa tukaweze kukumbuka ni kwamba yale mambo ambayo Mungu anatuhimiza kama watoto wake ni kwamba baada ya kuwa sisi tumepokea wokovu, tumepokea, ni kwamba sasa sisi tumefanyika watoto wa Mungu. Ni kwamba sasa tukishafanyika watoto wa Mungu, ni kwamba turuhusu kuingia pale patakatifu watakatifu. Sasa Mungu hapa anatutia moyo ama anatuhimiza ni kwamba mambo kadhaa ambayo tunapata kuweza kufanya. Tunapomalizia topic hii, the Tabernacle of Moses. Number one, tunasema katika Hebrews chapter 9, Hebrews chapter 9, sorry, Hebrews chapter 9, so Hebrews chapter 10, not 9, Hebrews chapter 10 from verse 32 to 34. Nataka tusome pole pole ndio maana tuweze kupata kile ambacho Mungu anasema tunapomalizia hii topic kuhusu the Tabernacle of Moses.
Waebrania 10 kuanzia 32 nasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki.
Nataka tuende pole pole. Kwa hivyo number 1 ni kwamba anasema tukumbuke, remember the earlier days after you have received the light, when you stood your ground in great trade and in great contest in the face of suffering. Anasema kwamba tukumbuke, remember, ni kwamba vile ulisimama katika hali ya maumivu mengi. Kumbuka ndugu, wakati ulipopokea Yesu ni kwamba ulipitia katika mateso mengi, na ndio maana ukakumbuke, usipate kuyumbayumba. Ni kwamba vile umeokoka, ulipoingia kwa Yesu ulipitia mateso mengi, na ndio maana usipate kuyumbayumba. Kumbuka mahali ambapo Bwana amekutoa. Kwa hiyo point number 1 ni kwamba kumbuka, ni kwamba vile ulivyosimama katika hali ya mateso, na ndio maana katika mateso gani yakija, ni kwamba unasema mimi ndugu, bado nitaendelea, kwa sababu Mungu amekusaidia hata katika vipindi kadhaa ya mateso umepitia, lakini Mungu amekusaidia. Namba 2, endelea kusoma.
Mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo.
Amen. Nasema kwamba vile mlipata kupokea Persecution. Anakuambia kumbuka ndugu, jambo la pili la kukumbuka ni kwamba vile ulipata, ni kwamba kupata kuaibishwa mbele za watu. Ni kwamba kwa hivyo kumaanisha kwamba sisi ambao tumeokoka tutaaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanafunzi wake, kama watoto wa Mungu tutaaibishwa. Anasema kumbuka mpendwa, vile ulivyoaibishwa, vile ulivyopitia maumivu mengi, na ndio maana wewe hukukata tamaa katika hiyo ulipopata kuaibishwa. Kwa hivyo ni kwamba you public exposed to insult and persecution, lakini kwamba unakumbuka hata kama nilipitia hayo, lakini bado mimi nimesimama. Kwa hivyo unasema kwamba ukakumbuke mahali Mungu amekutoa, ni kwamba wewe ulipitia mambo kadhaa, na kama hujapitia utapitia. Bwana asifiwe. Katika safari kama hujapitia utapitia, bado tunatayarishwa, ni kwamba utapitia, na ukipitia ni kwamba wewe usikate tamaa, ni kwamba simama na Mungu. Namba 3.
Sema, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo.
Kwa hivyo ni kwamba you stood side by side with those who are suffering. Ni kwamba Mungu anasema wewe ndugu ulipata kusimama na wale waliopata maumivu. Kumbuka ni kwamba hata wewe ulisimama na wale waliopata maumivu. Ndio maana ni vizuri sana ni kwamba tunapo tunakumbuka ni kwamba kuna watu ambao wamesimama na wao, ni kwamba pamoja nao hata katika hali ile ambayo umepitia. Endelea.
Tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
Kwa hivyo ni kwamba tena mlikubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu. Simgeukie jirani yako mwambie, unaweza kubali kwa furaha kunyang'anywa mali yako? Bwana Yesu asifiwe. Leo mengine ni magumu, lakini hawa watu walikubali kwa furaha kunyang'anywa mali zao. Ndio maana sasa ni kwamba wanasimama katika Bwana. Kwa hivyo endelea. Sasa hapa ndio wanatia moyo sasa. Hapa ni kwamba ni kukumbuka na wakumbusha yale mambo tumeyataja, ni mambo ya kuwakumbusha. Sasa mambo ya pili hapa ni kwamba ni kuwatia moyo, kumwambia mpendwa, hata kama mlipitia mambo haya, lakini sasa hivi ni kwamba ni vizuri tukapata kukumbuka, kutiwa moyo. Hebu endelea pale.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
We should not throw away our confidence, kwa sababu ina thawabu kuu. Mpendwa, usitupe ujasiri ambao uko nao, kwa sababu una thawabu kubwa. Jitie nguvu katika Bwana. Endelea.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Kwa hivyo tunahitaji kuvumilia ili kama tunapofanya mapenzi ya Mungu tukaweza kupata ile ahadi ambayo Mungu ametuahidia. Endelea.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Ni kwamba Yesu anarudi na ni kwamba ni kitambo kidogo atarudi. Ndio maana usikate tamaa. Mpendwa, anapomalizia mahali pale ni kwamba usikate tamaa, ni kwamba usikose kutoka ujasiri uliokuwa nao ukaanza kuangalia mambo mengine. Ni kwamba tamani sana, ni kwamba ukapata kuishia Bwana na moyo wako wote, ni kwamba ili ni kwamba ukaweza kupokea ile thawabu ambayo Bwana ametuandalia. Inua tu mikono yako chini, mwambie Baba, hata Mungu wakati huu si unisaidie, nitie moyo, nitie nguvu, ili kwamba katika hii safari nisipate kukata tamaa. Ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanifanya ni kwamba nikate tamaa, lakini Baba, sitakata tamaa, nipe nguvu ya kuendelea. Ni kwamba